Ni kweli wewe ni mwanamke wangu mvumilivu sana, na umevumilia mengi juu yangu, kwa sababu na mimi ni binadamu sijakamilika.
Shemeji, mimi najua unijui shemeji, ndio kwanza leo unaniona. Na mimi Gumbwa wala sina mazoea naye, kanikuta tu dukani kule kwake nimelala. Baada ya misukosuko kutokea ndo akasema basi twende nyumbani, ndio nimekuja hivi shemeji. Kweli kaka Gumbwa kakosea kwa stori yake, kama binadamu kakosea kwa sababu ni mkewe, lakini samehe, kwa sababu kwenye maisha ya ndoa, maisha ya kawaida ya kibinadamu kuna mitihani mingi, na Mwenyezi Mungu anasema kwenye vitabu vyote, Biblia hadi Korani, mwenye kusamehe yuko pamoja naye.
Unajua shemeji, kuna mambo mengine vile ya kusameheka. Okay, naweza nimsamehe sasa hivi. Mbona yeye hakutaka kunisamehe hapo nilipoamua kujishusha, wakati leo ndo makosa yaliko kwake yeye?
Kwa hiyo shemeji, samehe Gumbwa kakosa huyu, binadamu anakosea. Na mimi nimekuja huku nilijua wewe utakuwepo, ukiondoka tena shemeji, nitaishi vipi mimi hapa
Yote umenieleza vile nimeelewa.
eh?
Nataka kujua vile kitu kimoja. Huu ugeni vile umeupata wapi Gumbwa?
Mke wangu Rozi, kwanza nashukuru kwa kunisamehe. Huyu hapa anaitwa Masuke. Nilipata tu taarifa yake juu juu kwamba analala katika duka langu, tena pale nje.
Oya, fanya mpango basi.
Sasa mbona vitu vyenyewe unadondosha dondosha chini vipi?
Wewe tatizo lako unazingua sana ujue. Alafu mimi sijaja kukaa leo.
Sasa ujeje kukaa ndo nidondoshe dondoshe vitu bila sababu. Niambie umefuata nini?
Fanye mpango basi hata 10,000 mimi nichajichekeche saizi.
Kwa hiyo kila siku ukija kwangu mimi hela, kila siku ukija kwangu mimi hela. Mimi hela unapofikiria natoa wapi labda kwa mfano?
Ujue mwanamke unazingua kinoma rafiki yangu.
Ah, sina hela mimi bwana.
Alafu unajishusha credit yani. Fanya basi mpango hata 5,000.
Nishakwambia sina hela leo.
Sasa tunaishije? Tunaishije kama una hela? Tunaishije sasa kama una hela?
Nikuulize wewe, mimi mwanamke naishije? Wewe kama mwanaume una hela, mimi mwanamke nitatoa wapi hela? Mbona nifanyia hivyo lakini Jofta?
Kwa hiyo unajishusha sasa hivi, si ndio?
Sina mimi hela.
Au vipi? Baridi, kama una hela baridi. Sikitiviki hapa kama vipi tuishi nacho? Mazingira kutokana na mazingira nini fresh. Hiki hapa tukikitia sokoni hiki mbona tunaishi kabisa hiki?
Yaani Jofta uteti, naomba uiache hiyo TV.
Eh?
Naomba uiache hiyo TV.
Oya we, safi sana. Haya ndio nilikuwa nayataka. Oya mwanangu, huyu ndo ajifanya kidume yani yeye mwamba kutembea na dada za watu yeye.
Sasa ndio wewe. Kaa chini kwanza, kaa chini.
Au oya, oya tulia basi oya mwanangu we.
Kaa chini, kaa chini.
Oya, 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 sikilizeni, oya, sikilizeni.
Oa, tulia chini, tulia chini.
Oya we, oya
Oa, tulia
Oya,
sikia mwanangu we.
chini.
oya mabalia sikilizeni.
Oya we, sikia.
Tulia chini. Poa chini basi kwanza, poa chini,
Oya kaa hapo basi, kaa
Oya, sikiliza,
oa, poa chini kwanza,
chini, oya tulia basi kwanza.
sikiliza, oya, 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 oya,
Kaa chini. Vipi mbona
poa chini, oa, poa
oya, oya, mabalia,
uelewi?
chini kwanza.
mabalia sikilizeni.
Vipi kwanza?
Oya, hapo hapo
Sikilizeni, sikilizeni mabalia. Au sio bwana? Hizo tikeli mnazoniletea hizo si hizo.
Oya mwanangu we, huyu dadangu.
Hizo tikeli mnazoniletea si?
Huyu dadangu umesikia? Huyu dadangu mwanangu. Huyu dadangu mimi toka nitoke, nikitoka mimi anapata yeye. Sasa wewe unajifanya kidume kwamba humu unaingia wewe kama kwako, si ndio eh?
Yaani kitambo sana sisi tunakuangalia tu.
Oya, sikiliza. Sasa kama dada yako mimi nikufanye nini sasa?
Ah, au sio? Au sio? Sasa leo sasa ndio tunajua wewe unafanyaje. Huyu dadako leo huyu
Oya, tuheshimane wanangu.
Oa, kaa chini kwanza,
Oya,
sasa leo
ushatimba. Oa, kaa chini, oa.
oya, oya.
mbona kama wewe.
Oya, oya, nyie mnanichukulia poa ujue.
Wewe ule unaenda kuoa ule.
Nyie mnanichukulia poa ujue. Mnanichukulia poa.
Ndio hivyo sio hivyo she.
Mnanichukulia poa. Mnanichukulia poa.
Ustazi ndio huyu.
Oya ustazi,
Tulia she.
Huyu.
oya. Oya nyinyi, oya nitawachimba.
Tulia basi. Vipi mbona vurugu? Vipi kwani she?
Msinichukulie poa wanangu, nitawachimba, au sio?
She. She.
Msinichukulie hivyo wanangu.
She. Tuliza jazba. Jazba sio jambo la heri she.
Ndio huyu huyu ustazi, ndio nilikwambia kwamba huyu ndo anajifanya kidume sana huyu.
Jambo dogo sio kufanyika wakubwa. Kaa chini tuongee she. Jambo dogo tu she.
Waelekeze watoto hao shehe.
Washaelewa she. Jambo la heri she, sio kama jambo la shari.
Nyie mnanichukuliaje?
Tuliza jazba she.
Shehe ongea naye, mimi nikiongea mara mbili nampoteza huyu.
Halo.
Utadharau si wewe unampoteza dadangu.
Sio dharau, nyie muweze kuleta itikadi kama hizo.
Ah she. Tulieni she, tunaongea na simu. Ah. She kama nilivyokuambia she, kama kashakuwa chizi inshallah, kwa sababu ni jambo dogo kwangu mimi si unajua. Ina sura nilizomsomea ndio zile zile sura mihangaiko basi. Au siwaze she. Hilo ni jambo dogo kwangu isiwaze inshallah. Ah sawa she. Majibu yake ndo hayo.
Shehe sikia. Shehe hapa kuna mawili. Umshikaji aiza moe, ngoja sikia kwanza mwanangu.
Aoe.
Umshikaji aiza moe dadangu au huyu msomee sio mihangaiko tena.
Basi.
Awe shoga.
Ah, sikiliza oya, oya sikiliza.
Shehe hapa kuna mawili.
Sasa utaamua wewe hapo.
She, tuliza jazba basi.
Angalia, sikiliza.
Tuliza jazba jambo dogo.
Mwalimu sikiliza, mwalimu sikiliza. Unajua wewe.
Wewe chochote unachotaka sisi tunakupa sasa hivi.
Ah, mwalimu, haya masuala ya kuongea tu mwalimu. Unaona bwana? Mimi huyu mimi mshikaji wangu nimekuja kuchukua hela vikoba, si unajua mazingira?
She samani hapo hapo kwenye ushikaji.
Umesikia mwalimu?
Mwanamke na mwanaume hawezi kuwa kuna ushikaji. Hata siku hii, hata siku moja.
Shehe wakae chini muda unaenda shehe, wakae chini muda unaenda.
Kaa chini she, muda unaenda. Si unajua afu jambo dogo la heri tu she.
Yaani namna ushikaji unaingia chumbani kwake afu yani
Kaa chini she, inshallah.
Mwalimu.
Wewe njoo hapa wewe, acha
Tulia chini.
Mwalimu.
kuniletea mambo yako wewe. Au unaona kuniletea dharau, au unaona kung'oa hizo nywele.
Shia soma dua, soma dua, soma dua.
Mwalimu.
Au tusome dua sasa hivi.
Mna she, tulia chini she.
Sema nini mwalimu?
Kaa chini she, sio kaa juu she. Lete udi she, lete ubani she. Dada sogea hapa, jifunike mtandio, chukua kanga jifunike she.
Acha dharau nini?
Jambo dogo hili she.
Lakini ustazi ya mambo sio ya.
Jifunike, jifunike, jifunike.
Hapana, hapana she, jambo dogo, chukua shuka jifunike, chukua nguo jifunike jambo.
Mwalimu we. Sema nini mwalimu kutokana na mazingira ujue ili swala tungelizungumza tulikaisha.
Ah.
Jambo dogo inshallah.
Umeona bwana?
Sisi tulikuwa
Inshallah.
Sisi tungelizungumza likaisha.
tunakuangalia sana wewe. Tulikuwa tunakuangalia sana.
Unajua umesikia mwalimu? Sikiliza, haya mambo ya kuzungumza.
Sala kuzungumza mazungumzo.
Wewe leo hii ukishanisomea mimi kijana, sura sio mihangaiko hii hapo, umeona bwana?
Kaa vizuri kama unataka kuoa, kaa vizuri.
Unaona? Kweli.
Au tukupige mihangaiko sasa hivi. Kaa vizuri.
Sogea chini.
Kaa vizuri. Kaa hivi. Kaa hivi.
Weka mguu chini she, goti chini.
Shedula, sikiliza kwanza Shedula. Unajua wewe unajua umesoma dini, unaelewa
Yuko wapi
Nimesoma she.
mazingira.
kakake?
Sasa kutokana na mazingira haya masuala ya kuzungumza, kutokana na vipi mwalimu?
She ndo nazungumza she, jambo dogo she, yaani mjifiche fiche she. Alafu ni jambo la heri hili.
Hamna chochote au kuna chochote? Hamna chochote. Mimi nimekuja kuchukua hela vikoba tu hapa.
Acha jifunike vizuri mtandio.
Lakini usiku wa jana nikaona ni bora nitoke dukani kwangu kwa ile duka kule kwangu ambayo nauza mchele na mambo mengine, niende moja kwa moja kwenye duka lile la kule juu mjini. Baada ya kufika kule, kikweli hata mwenyewe ungeshangaa, usingeamini kwa kitu ambacho kilikuwa kimetokea pale. Masuki ni mlemavu wa macho, lakini ameweza kuokoa duka lile kwa vibaka ambao walikuwa wanataka kuvamia katika duka langu, kitu ambacho nikaona mimi ni sahihi zaidi pia naye kumsaidia. Kama unavyoona hali yake,
Na sina ndugu.
hana ndugu, hana mavazi, pia hana maradhi. Naomba tumsaidie tu mke wangu, tuishi naye hapa kama familia yetu.
Yote umenieleza vile nimeelewa, ila mimi nadhani nakusamehe kwa niaba ya huyo mtu. Huyo mtu vile ametusaidia, hata kama sielewi ametusaidia mengi ni aje, lakini kama amefanya hicho kitu ni kitu kizuri. Lakini Gumbwa, naomba vile usirudie makosa yako.
Narudisha.
Shemeji, nakukaribisha vile nyumbani sana, karibu.
Asante shemeji. Ah, Mungu atawasimamia. Asante shemeji. Ah.
Bwana mimi ni nashukuru sana Sheikh. Sheikh Abduli. Nashukuru sana. Nashukuru sana Sheikh.
Kwa majina naitwa Rose Cosma Kawago.
Majina yangu naitwa Chris Francis Gumbwa, ila jina langu la maarufu naitwa Gumbwa.
Kwa majina naitwa Mariam binti Isa. Kwa jina la sanaa natumia kama Mima.
Kwa majina naitwa Alan Jonas, jina la usanii Chajelo Chajelo.
Kwa majina naitwa Mariam Maulidi, kwa jina la sanaa naitwa Mama Mima.
Kwa majina naitwa Nasla Masudi Saidi, kwa jina langu la sanaa naitwa Umi.
Kwa majina niliyopewa na wazazi wangu ninaitwa Aisha Hassan Kizango.
Kwa majina naitwa Patrick Willibrod ya Mwaka, lakini kwa majina ya sanaa naitwa Patrick Baisa, na ndani ya sanaa tena nikapata jina lingine naitwa Mganga Baisa.
Kwa majina naitwa Rahma Hassan, jina langu la kutafutia ugali ili nipate kuweka mdomoni naitwa Kipepeo.
Kwa jina naitwa Jumanne Mlawa, jina la sanaa natumia Masuki.
Basi tu shemeji.
Mama, huyu ni shemeji yako. Sasa nadhani msalimia atakusikia japokuwa haoni.
Shem, mambo?
Safi, kwema eh?
Kwema, pole.
Kiukweli mimi sikueditiwa, na mimi ndo nilivyo, na sio nilivyo kwamba haya mazingira ya haya maradhi nimezaliwa nayo, no. Haya maradhi yamenipata ukubwani kabisa, najielewa na nimepambana nayo sasa hivi na miaka kama 12. Na sasa hivi ndo nakaa vizuri, kwa sababu kwenye maisha ya kibinadamu kuna changamoto nyingi tunapitia. Kwa hiyo sikutaka niende kwenye vyombo vya habari wanisaidie au nini au nini, amno, nikaamua tu nipambane mwenyewe binafsi na ndugu zangu na rafiki zangu, wafanya kazi wenzangu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nilipofikia, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri, na nashukuru pia washikaji hawanitengi. Namshukuru brother Sindano, director Sindano aliniunganisha na washikaji na akamwambia kwamba haya matatizo tu ya kidunia, na kweli washikaji niko nao hawanitengi na tunafanya kazi hapo.
Sijaolewa ila niko na mtoto mmoja, ila bado sijaolewa. So kitokea mtu anataka kunioa, niko wazi hivyo. Nijibu kwanza, ulikuwa wapi? Alafu then nitakuacha upite.
Rose, nimesema niache nipite. Nitakufanyia kitu kibaya ambacho huji kusahau katika maisha yako. Sio, unanielewa vile? Sogea nipite.
Mimi hapa nina mtoto ila sina familia. Yaani nina mtoto sina mke. Kwa na mtoto mkubwa tu, binti yangu anaitwa Kendi. Ya, na mtoto naye.
Hapana, sina mtoto, sijaolewa.
Hapana.
Nipo tu.
Mimi ni mama wa familia.
Familia kiukweli familia sina. Familia sina, na ndo labda niko njiani kutafuta. Unajua bado vijana.
Mume hapana, sina mume.
Yes, familia ninayo. Niko na 2 boys, niko na baby nampenda pia.
Na uliniuliza nitaoa lini. Sasa hapa ni bahati mbaya tu kwa kuwa hauoni, ila hapa sasa kwa taarifa yako, mimi nimekuja na shemeji yako. Bado familia bado, ila tunamshukuru Mungu kwamba nadhani yajayo yanafurahisha.
Upande wa familia kwamba mimi sina mke, ila tu na mchumba ambaye nishamtolea barua na
Sasa mimi ningekuona ningekuuliza wewe nani?
Mimi Adija.
Adija nani? Mbona unanichanganya?
Mimi Adija mpenzi wako Masuki.
Adija wewe. Ai. Mungu huyu, alhamdulillah rabbil alamin. Ai.
Ukizungumzia kitu ambacho kinaishi kwenye moyo wangu ni mchumba wangu, kwa sababu kanikuta kwenye wakati mgumu na yeye ndo anasupport ninachokifanya. Yaani mimi sina ndugu ambaye anasupport ninachokifanya zaidi ya mchumba wangu. Kwa hiyo na mchumba tu nampenda sana popote alipo. Yeah.
Sanaa nimeanza 2014.
Sanaa nimeanza mwaka 2019.
Sanaa nimeanza mwaka jana.
Sanaa nimeanza mwaka 2022.
Sanaa nimeanza tangu mwaka 2022.
Sanaa tangu nimeanza na takriban mwaka sasa.
Sanaa nimeanza mwaka 2019.
Kwa upande wetu sisi story ni mwandishi mwenyewe. Ya, story ni mwandishi mwenyewe. Mwenyezi Mungu alinipa iko kipaji cha kuandika story, na sio story tu, hata mziki yani. Ukiwa mwimbaji nitakuandikia mziki unaotaka kwa sababu kote tumepita huko. Ya, tumepita hivyo yani. Yep.
Ila Wendy, sifurahi kabisa mimi mani kuona wanaume wengine maadui zangu mani wakikufunua wewe mani.
Wasanii wakubwa nachoweza kuambia kwamba wasiwe wa binafsi. Najua wasiwe wa binafsi, pia wasupport sisi ambao ndo tunakuja kule, kwani Mwenyezi Mungu ndo anajua maisha yetu sisi kayaweka wapi. Kwa sababu nazungumzia hivyo, kuna mfano mfupi na mfano uko hai. Diamond kipindi ana haso, hakuna mtu ambaye alifikiria kwamba atakuja kuwa mtu fulani, kwa sababu namtolea mfano huyo ndio kaonyesha mfano kwa vijana wote wa tasnia ya sanaa. Hakuna mtu ambaye alifikiria Diamond atakuja kufika pale, ila kipindi hiko wanawaka kina Nature, sijui kina Feruzi, sijui kina Professor J, watu wakajua hakuna mtu anayekuja kutokea kama huyo. Kwa hiyo hata wasanii wakubwa wa Bongo Movie waangalie washikaji waliokuwa chini, au watu waangalie sisi ambao tunakuja kule, ili baadaye Mungu akisha bless wasije kusema oh, mdogo wetu sasa hivi katuacha au mdogo wetu hivi hivi. Inakuwa sio vizuri. Watushike mkono, watuonyeshe njia na sisi tupite kama walivyopita wao, Mwenyezi Mungu alivyowajalia. Yapo.
Kwenye sanaa ni long time nimehaso, ila aliyenishawishi kuingia kwenye sanaa hakuna mtu aliweza kunishawishi, ila tu mimi tu the way nilivyokuwa nafuatilia movie mbalimbali ndipo nikapata kushawishika na mimi vile niingie kwenye tasnia.
Kama nilivyokuambia awali, katika ndoa kuna changamoto nyingi sana. Unaweza kuwa huna makosa ila unajishusha. Mwenzio ana makosa.
Kiukweli aliyenishawishi niingie kwenye sanaa
Kakao
Lutamani.
Aliyenishawishi niingie kwenye sanaa alikuwa ni rafiki yangu mmoja kipindi tuko shule, anaitwa Machinda. Yeye alikuwa ni mpenzi sana wa sanaa kipindi ambapo tupo shule. Yeye anatoka aenda kwenye vipindi vya sanaa, mimi niko darasani. Siku moja akaniambia twende zetu kwanza kwenye kipindi kimoja cha sanaa hapa, kaangalie na yeye mazingira, labda unaweza nao kashuti. Na mimi nikaenda siku moja nikacheza, nikatokea tu kuipenda mpaka leo ambapo ndo nipo hivi.
Hakuna mtu alionishawishi, mimi mwenyewe ndio nilijishawishi.
Leo nimewaletea kitu kizuri. Unajua kitu kizuri? Yaani mtakipenda. Masuke njoo.
Hii. Oya we. Oya njoo, hii oya Johnny. Hii oya Johnny muone teacher.
Yaani mimi sitaki kuongea. Angalieni kwa macho yenu wenyewe. Sasa hivi mtu kama huyu anaweza akawa na ndoto kweli ya kuwa superstar?
Mtu ambaye amenishawishi mimi kuingia kwenye sanaa kiukweli ni kipengele kidogo, kwa sababu nakumbuka siku moja nilikuwa naenda kumtafuta mwalimu wangu wa boxer, nikaenda eneo la mazoezi. Ile sehemu nilikuta wasanii wanafanya mazoezi, lakini mwalimu wangu sikumkuta. Nikakutana na mwalimu wa sanaa pale, akaniambia dada, njoo ujaribu. Nikamwambia mimi hapana, siwezi kufanya sanaa kwa sababu mimi ni bondia. Lakini akaniambia unaweza. Na kweli nikaingia stejini nikaperform vizuri. Akaniambia mbona unaweza, ni mtu ambaye una confidence ya kutosha, kwa nini usifanye? Kiukweli tangia siku ile nilifanya. Namshukuru sana huyo mtu kwa sababu amenifanya leo hii mimi naonekana, watu wananiita majina tofauti tofauti. Saizi nina kausta kangu, natembea natamba. Kiukweli sana namshukuru vibaya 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 mno Vincent Morris Raymond, namshukuru mpaka basi.
Wasanii we.
Wa.
Wasanii wa.
We.
Nimefurahi sana kuwaona mkiwa na furaha pia.
Nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Lusekelo. Tulikuwa tunapita siku moja sehemu moja hivi.
Mimi sina mengi sana ya kuongea, ila
Ni rafiki yangu mmoja ambaye tumefanya naye vitu vingi. Kwa hiyo tulisikia sehemu wanafanya mazoezi zile action stand by, mazoezi.
vijana kwenu.
Tukaenda kuangalia, actually tukavutiwa, tukamwomba mwalimu kwamba tunaomba na sisi tujiunge, akatukubalia. Ndo safari yangu ya sanaa ilianzia hapo.
Mbona unakuja bila taarifa wewe?
Ha? Nakujaje bila taarifa? Juzi tumejana nini? Kiukweli nilijishawishi mwenyewe kwa sababu nilikuwa naipenda toka nasoma shule ya msingi.
Changamoto ambazo tunakutana nazo kama sisi madirector kwa wasanii, muda mwingine unakuta msanii kaamka vibaya, labda ana mawazo au kuna vitu vimemkera tu binafsi. Unakuta sasa unapata shida sasa ya kumconvince mpaka aje kukaa kwenye reli ndio afanye vizuri. Kwa hiyo hizo changamoto tunakutana nazo sana. Yeah.
Changamoto vile zipo, example ma director, ma cameraman au producer. Hasa kwa sisi vile watoto wa kike, wa kiume siwezi nikawa comment sana cause sijui haso zao wanazopitia, ila kwa upande wa kike cause mimi inawezekana imenikuta, ila hata wa kike tuna tabia vile ya kuambiana, so hasa hasa huwa ni kutongozwa.
Isha unajua kuigiza, hautaki kuigiza. Nisikilize, mimi nina kazi nataka niandae. Nataka nikuweke uwe main character, ucheze mule, yani uwe main character fulani hivi. Na unasemaje? Alafu hizi simu zenyewe hizi naona za ovyo.
Ukimkataa anaweza akakwambia usifanye kazi yake. So madirector, maproducer na makameramani na wasi kwamba vile waache hiyo tabia inaturudisha nyuma. Alafu kingine kwa mabinti wa kike, wasanii wa kike, wasikubali kujirahisisha ili kwa sababu watoke kisanaa, cause atakaye kufanya vile utoke ni wewe mwenyewe, lakini sio producer au kameramani, kwa sababu mimi akiniambia atanitoa, atanitoa aje kama sijaweza kuperform vizuri, mashabiki hawajanipokea vizuri. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe jitihada zangu zitakazonifanya watu wanione, wanipende, wani appreciate, ni mimi mwenyewe, nguvu yangu mwenyewe. Kwa hiyo naamini hivyo.
Changamoto bwana ni nyingi, ni nyingi ila za kawaida, kwa sababu hakuna kitu ambacho hakina changamoto katika maisha. Kwa hiyo changamoto ni swala tu la kawaida, maana ni changamoto ambazo zinaweza zikatatuliwa. Hivyo ni changamoto za kawaida sana.
Changamoto zipo nyingi tu, kama watu wa pembeni yangu niliokuwa nao karibu, wengine walikuwa wananikatisha tamaa, kuniambia kitu nachokifanya siwezi kukiendeleza na siwezi kufikia pale napotaka kufika.
Kiukweli, msema kweli, mpenzi wa Mungu, sijawahi kukutana na changamoto ya aina yoyote.
Changamoto ambazo nimekutana nazo, changamoto aisee ni nyingi. Namshukuru Mungu changamoto nimekutana nazo nyingi, lakini sio za kunishinda kivile. Zikitokea tunapambana nazo hivyo hivyo, Mungu anasaidia.
Changamoto ni nyingi sana. Kama ni mtoto wa kike lazima changamoto ziwepo, lakini tunaendelea kupambana ili mradi tufikie malengo yetu.
Bwana wewe.
Umeona? Hiyo sini ni ngumu sana.
Si asili ni ngumu.
Umeona bwana?
Mimi nimekusikia muda mrefu.
Yapo umesikia? Sasa una over acting, una over acting.
Kwanza sikize mimi kwa watu kwa tena nako.
Changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye sanaa kwa sisi watoto wa kike kiukweli ni nyingi, na ningeomba sana kwa wenzetu ambao wametutangulia kwenye sanaa au ambao wanatufanya sisi tutake kuonekana, wajaribu kujisimamia au kidogo walau kubalance hisia zao, kwa sababu changamoto kubwa ambazo tunazipata sisi wasichana ni kile kitendo ambacho mtu anakwambia kama hutokubali kulala na mimi basi sitokuweka katika nafasi fulani. Lakini mimi ni kiburi, mimi najua kwamba story ndio inambeba mtu, sio mtu anaibeba story.
Sikiliza mdogo wangu. Wewe pita njia hii, pita njia hii. Hizo sini zitakaa vizuri kwenye kichwa. Huyo mwamba ametoka huko mwanangu na miasira yake. Oh, unafanya nini? Unataka kumbaka mtoto? Si nini? Mimi kumbaka ule johari? Mimi?
Yaani wewe mtu ndio mwenye uwezo wa kuibeba story, lakini story haiwezi kukubeba wewe. Kwa hiyo mimi nasimama kwenye msimamo wangu mmoja tu kwamba story ikinitaka nitacheza, ila kama story hainitaki basi sitocheza.
Sitokupa hicho unachokitaka. Umuhimu wangu utauona pale ambapo stori yako itanihitaji. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Upande wa changamoto, kweli changamoto ni nyingi. Muda mwingine kudharauliwa, kuna muda mnafanya kazi, kuna hususan nyuma huko tulikuwa tunafanya kazi hazionekani. Lakini pia issue ya location, unajua unaweza ukawa unafanya sanaa, unaenda sehemu watu wanakufahamu. Kwa hiyo ile watu kulipokea jambo lako, wanaanza kwanza kukushangaa, hey, wewe unaigiza, hey, wewe msanii. Kwa hiyo ilikuwa changamoto na hiyo. Kwa hiyo hizo ni changamoto sana kwenye kazi.
Wewe si unajifahamu msanii mkubwa, director mkubwa. Kwanza aliyokudanganya wewe kwamba una kipaji nani? Huyo mtu uliomsikia kwamba wewe una kipaji ni nani? Hivi wenye vipaji waoni? Mimi nawajua wasanii wakubwa, kuna Marehemu Kanumba, JB, hao ndo wasanii, lakini sio wewe. Mimi leo nataka pesa yangu.
Mama, naomba unipe wiki mbili tu kuomba.
Changamoto zipo hususan kwa wazazi, kwa sababu mzazi anakuona pale unaanza kujishughulisha na mambo ya sanaa, na wenyewe wamekalili kuwa sanaa ni genge la uhalifu, sanaa ni genge la wanawake wanaojiuza, yani wamekalili hivyo.
Nimeshachoka na hizo ahadi zako. Mimi hapo nachotaka ni pesa yangu.
Kifupi changamoto zipo.
Kazi ambayo nafanya tofauti na sanaa, mimi ni mtu wa daladala. One time tukiwa kama hivi tupo free, unakuta naendesha daladala au muda mwingine malori makubwa, kwa sababu mabro wangu wengi ndio wamejikita huko kwenye magari magari. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kingine nakifanya nje ya sanaa. Yeah.
Katika watu ambao wananivutia kwenye sanaa, mimi niseme kitu kimoja, mimi napenda sanaa, na katika kupenda sanaa always na appreciate mtu yoyote ambaye anafanya kitu kizuri. Kwa hiyo ni wasanii wengi sana sana, yani almost wote wananivutia, kwa sababu kwa huyu najifunza hiki, kwa huyu najifunza hiki, kuna mwingine ananifundisha maana ya listening, kuna mwingine ananifundisha maana ya action, matendo, kupokea. Kwa hiyo nawapenda wasanii wote, lakini ukinitajia ni wataje ambao natamani kukutana nao. Mimi nimecheza karakta ya uganga na ndo karakta ambayo imenipeleka sana mjini kwenye series yetu ilikuwa inaitwa Mgeni wa Kijiji. Kwa hiyo mtu ambaye alinimotivate kucheza ile karakta alikuwa ni mganga mmoja anaitwa Chili Sauce, ila alicheza series moja inaitwa Maneno ya Kuambiwa. Yule jamaa alicheza ule uganga kwenye ile series, nikajikuta na feel kuwa kama yeye.
Msanii ambaye vile ananifurahisha kwa upande wa kike ni Odama. Anaitwa Jennifer, lakini mimi nampenda kumuita kama Odama. Alicheza kama Odama, so ni msanii ambaye vile nikimtazama nampenda sana the way anavyokuwa, yani hatumii nguvu kwenye kushuti. Unajua kuna mwingine ndani ya kuigiza pia hata akicheza uhalisia wake unaona kabisa anaigiza, so yule anacheza yuko normal, lakini anaitendea haki vile sini. So na mimi napenda sana kumfuatilia na copy vitu vyake, after then na mimi na perform part yangu.
Mi role model wangu nampenda Mwanalisa.
Na malengo ya kufika mbali, cause napenda sana one day niwe msanii mkubwa sana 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 sana. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu anifanikishe jambo langu lifanikiwe. Anasema kwa Mungu yote yanawezekana, so Mungu ndo kila kitu.
Nataka nifike mbali kama alipofika yeye na zaidi alipofika yeye.
Yaani kiukweli nina ndoto kwenye sanaa. Niwe kama Wastara, niwe kama Johari. Kwa upande wa wanaume niwe kama Gabo Zigamba, maana wasanii nawakubali sana.
Kusema kweli mimi nampenda sana Kajala.
Kwa upande wa comedy nampenda sana Masantula, nampenda sana Tini White na wengineo. Kwa hiyo mimi napenda na mimi niwe kama wao.
Mimi nataka nifike mbali sana. Nataka nifike mbali, ndio maana na fight nifikie malengo yangu.
Namkubali na alionishawishi pia nipate amsha ya kuingia katika sanaa ni Odama. Yaani Odama nampenda sana na ndo mwanamke ambaye amenishawishi mimi niingie katika sanaa, niipende.
Ndoto ama malengo kwenye sanaa yangu ni kufika mahali ambapo nahitaji.
Nafanya kwa ukubwa zaidi sanaa yangu pale ninapopatiwa kazi naifanya kwa mapana zaidi, ili mradi niweze kufikia ndoto, kwa sababu sanaa ni kazi yangu. Sanaa ni kitu ambacho nategemea kije kinitoe kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nakiheshimu sana na chenyewe natumaini kitaniheshimu na kitanifikisha pale ambapo mimi ninapahitaji.
Kiukweli na malengo makubwa sana katika sanaa yangu, kwa sababu nimeipambania huko nilipotoka mpaka nimekuja kufika hapa sasa hivi. Yaani nina malengo nayo, na kiufupi nitaendelea kufanya vitu vizuri ili izidi kunifikisha ninapopahitaji.
Mimi kiukweli mtu ambaye ananivutia nampenda, natamani siku moja walau nifikie hata robo ya kwake yeye, basi ni Lupita Nyong'o. Nampenda sana yule dada.
Kama 5 hivi.
Series ya kwanza ambayo nimeweza kuicheza inaitwa Mgeni wa Kijiji. Inapatikana YouTube channel Bonsina Got Talent, iko pale. Pia kuna series inaitwa Risk, pia inapatikana pale pale kwa Bonsina Got Talent. Kuna series inaitwa Fumbo, series yangu pendwa, ndio hiyo hapo inapatikana mdmtanzania.
Kuna Fumbo, kuna Mgeni wa Kijiji, kuna Riski, kuna Hatia na zingine zinakuja mbele.
Nimecheza series kama tatu hivi kama sikosei. Fumbo, Mgeni wa Kijiji na Riski.
Nishafanya series mbili mpaka kufikia saizi hapa. Nishafanya Mgeni wa Kijiji, Fumbo.
Series zote zinapatikana YouTube. Series ya kwanza ni Fumbo, utaipata kwa jina la mdmtanzania. Ukisearch huko YouTube unaipata na mimi utanikuta. Pia Mgeni wa Kijiji ukisearch kwa jina la Bonsina pia itakuja Mgeni wa Kijiji na mimi pia nipo. Na Riski pia ipo YouTube vile vile, ukisearch kwa jina la Bonsina utaipata.
Nimecheza movie nyingi, lakini tuongelee ambazo zimeonekana kwa watu. Hapo nazungumzia Mgeni wa Kijiji, nazungumzia Jeneza Langu, nazungumzia Unyago, lakini pia nazungumzia Fumbo, nazungumzia Hatia, nazungumzia Riski.
Series ni nyingi. Na series ambayo imenipa jina mimi ni Jini Kipepeo, ambayo imenifanya niwe maarufu. Yaani ilikuwa dini kipita hivi inaitwa Jini Kipepeo, Jini Kipepeo, yani mpaka jina langu likasaulika kabisa.
Mpaka hapa nimefanya series 6 mpaka sasa. Nimefanya series 6. Ya kwanza kabisa nilifanya nikiwa Mbeya, inaitwa Gwenda, ambayo mpaka sasa inaendelea kurushwa mitandaoni. Ya pili nikafanya inaitwa Unyago. Ya tatu nikafanya inaitwa Mgeni wa Kijiji. Ya nne nikafanya inaitwa Jeneza Langu. Ya tano nikafanya Riski, ila ya sita ndo ambayo naojua hii leo hii hapa nimefanya inaitwa Fumbo.
Kiu series nilizozifanya ni nyingi, ila series ambayo imenipa mimi jina, kazi ambayo imenipa mimi jina mtaani ni Aisha Upwiru. Nilifanya hiyo kazi na Bonsina aka Lutaman. Nilifanya hiyo kazi nikiwa ndo mchanga sana, lakini niliwasha moto wa kutosha mule kwamba sasa hivi kila ninapopita mtaani Aisha Upwiru, Aisha Upwiru. Na kazi nyingine ambayo nimefanya ni Jini Kipepeo na hii ambayo inaitwa Mgeni wa Kijiji. Zipo kazi nyingi tu humo, kuna Rafiki Sumu. Kwa hiyo kazi ni nyingi kiukweli. Kuna Fumbo ambayo nimecheza humo kama dada Gegedu aka Gegedu na Wagegedua.
Mgeni wa Kijiji pia niliigiza episode ya kwanza kabisa, yani inaanza Mgeni wa Kijiji, pale utaniona ni Kipepeo, Fumbo.
Kwa upande wa kazi mpaka sasa hivi nishawahi kufanya kazi tano. Ya kwanza Godamea, ya pili Misori ya Imani, ya tatu Bichiko ambayo ipo njiani pia, ya nne Maske Kipofu. Yaani hiyo ni single movie, acha hii Fumbo. Fumbo ndo ya tano ambayo nimecheza kama mshikaji fulani na matatizo mengi hivyo yani hapo.
Yaani series ya kwanza ambayo nimecheza inapatikana YouTube. Mgeni wa Kijiji, Bonsina Got Talent. Na ya pili ambayo nimecheza ni Fumbo. Inapatikana YouTube MDM Tanzania.
Yaani kwa upande wangu mimi sini ambayo ilinipa ugumu kiukweli mpaka ikanifanya kabisa huenda mimi sanaa nisiweze ni sini ambayo nilicheza na Lutaman. Tulikuwa tumekaa kwenye kalo, nikamwambia kwamba mimi ni mjamzito na isitoshe mimi ni mwanafunzi. Lakini mwisho wa siku akaniambia hiyo kama hiyo mimba ni ya kwangu iweke humu, akaninyoshea kofia. Nikamwambia hivi una akili wewe? Akaniambia haya, kuanzia sasa hivi naomba uondoke kwenu. Akashishu shu. Sasa kipindi anasema ashishu shu, mimi nilikuwa nacheka kiasi kwamba mpaka nilikuwa namkera yule kameramani. Sababu nilikuwa nashindwa kuvumilia jamani, imagine mtu anakupa mimba afu anakuambia shu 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 shu, nyimbo ile ya Nigeria shu shu, unajisikiaje? Anyway, lakini ni kazi ambayo unaipenda. Kiukweli sanaa sasa hivi ipo kwenye damu yangu. Napenda sanaa kwa sababu ndiyo kazi yangu. Naipenda sanaa kwa sababu sanaa ndo kazi ambayo nahitaji mimi nitoe kwenye maisha yangu. Na pia nampenda sana yule ambaye amenifanya mimi leo hii sanaa nione ni maisha yangu. Nampa saluti popote pale alipo.
Sini ambayo nilifanya iliniumiza sana sana ni sini kama mbili. Nikianza kwanza na sini ambazo zishapitaga za muda mrefu kidogo, ni sini ya Gwenda. Hiyo katika sini moja ya Gwenda ilikuwa ni sehemu moja ambayo tulishutia ni eneo la Mbeya, kulikuwa na baridi kali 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 sana. Yaani baridi ilikuwa ni kali tatizo. Yaani unadhani Mbeya mnafahamu, watu wengi mnafahamu baridi. Baridi ambayo watu wengi mnaifahamu, hivyo ilinisumbua sana kwa wakati ule.
Sini ambayo imenitia ugumu kiukweli ni Fumbo. Fumbo imenitia ugumu pale ambapo tulikuwa tunamalizia kile kipande cha katikati pale ambacho Masuke anawaadhibu wale wahalifu ambao wanataka kwenda kuiba kwenye duka la Mangi pale. Ndio pale kidogo pale kulikuwa.
Kwangu mimi sijaona sini yoyote iliyonipa ugumu. Yaani hata kama ina ugumu kiasi gani, lakini mimi nitajitahidi ili mradi tu nifanye.
Kiukweli sijaona series ambayo ya kunitia uzito au kuwa ngumu kwangu. Kwanza ni kitu ambacho nilikuwa nisikitegemei.
Hii ya pili imepeleka kwenye Fumbo. Ya hii hapa pia imeniumiza sana kwa sababu ilikuwa na yenyewe ni usiku, usiku wa manane, mida kama saa 7 saa 8 usiku. Kiasi kwamba afu tulikuwa tunatakiwa tucheze sini za wengi wezi, kama kawaida unajua kabisa mtu kishacheza mambo ya wezi afu ni usiku wa manane. Mijumuiko ya watu wengi wanaweza katokea wakatoka nje. Kwa zile kelele za Suke mwenyewe na mambo mengine zile zikapelekea watu wanakijiji wengi kutoka nje. Swala ambalo lilisababisha nikaleta hofu kwetu sisi kama wasanii washiriki, kwanza kuwaelezea watu sasa kwamba bwana hapa tuna shoot ni nini na nini. Bahati nzuri tulikuwa tumefuata ubalozi kuwapa taarifa mapema, ila bila hivyo itakuwa hiyo janga kubwa sana kwa upande wa wasanii ambao tulikuwepo pale. Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha sisi kufanya vizuri na tukamaliza hilo tatizo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Na pale pale pia sini yenyewe ilikuwa ngumu pale pale hiyo hiyo sini usiku ule kulikuwa na baridi kali pamoja na mvua. Yaani mvua nzito, baridi kali. Kwa hiyo tena ilikuwa na ugumu vile vile, yani si nisemaje, lakini ni ngumu, lakini Mwenyezi Mungu alibariki akasaidia.
Sini ambayo iliniboa nikatamani kuacha sanaa iko kwenye Mgeni wa Kijiji. Sitaki kuicomment sana ila ilinifanya kunitoa kwenye mood. Pia sini ambayo ilinifurahisha vile nikaipenda sana iko kwenye Fumbo, series ya Fumbo. Ni ile ambayo mimi ni mke wa Mangi au Gumbwa, nimetoka nyumbani naenda kupigana na mdogo wangu, kwa nini yeye anatembea na mme wangu. Ni sini ambayo nilipenda na nilicheza kwa kujiamini sana, japokuwa mimi vile ukorofi sipendi, ila ilibidi nijitahidi hivyo hivyo.
Series ambayo imenifanya niwe na changamoto kubwa ni Fumbo. Kwa Kwa sababu Fumbo kwanza nimevaa vazi fulani kibinadamu, yani unaona huyu jamaa sio poa. Ile ni changamoto kubwa kwa sometimes tunaenda location hivi unakuta watu kibao wanajaa, alafu sasa nimevaa vazi fulani unakuta ni shuka tu, umeona eh? Na kingine yale maudhui yangu, yani unakuta unacheza kitu ambacho yani sidhani kama kuna watu ambao wamepita humo, hata mastar mabro sidhani kama wamepita humo, lakini imenipa changamoto sana kwa sababu mimi kwenye akili yangu huwa najiambiaga kabisa kwamba Watanzania nioneni mimi ninachokifanya. Kwa hiyo ule ukazaji wangu unakuta kuna vitu kibao najiumiza, najiumiza ili nifanye vizuri. Kwa hiyo Fumbo imeniumiza sana na appreciate pia Watanzania wamenipokea vizuri, na wasioiona basi wapite kule waangalie Masuke kafanya kitu gani, na baadhi ya washikaji, baadhi ya madada zangu wamefanya kitu gani. Yep. Ila pia Mgeni wa Kijiji nimefanya, ila alinipa changamoto dogo mmoja wa Kobelo. Kobelo alikuwa kanitunga hadi jina na nitanya Minundu, lakini ni mshikaji wangu na tunapendana, na kweli nimebonda kule kwenye Mgeni wa Kijiji. Pia wapitie kwenye Riski, wapitie nimecheza kule sasa, nimecheza chizi chizi kabisa, chizi kalogwa na Koroani ya kwenye Riski. Na kwenye Hatia pia wapitie, nimebonda kule. Basi masilizi mengi mengi tu. Watanzania ni waombe mpitie ya ili mnione Masuke sasa ana kitu gani na ana talent gani na tuna support vipi kwa nyinyi ambao Mwenyezi Mungu aliwapa riziki. Yep.
Kwanza wito wangu ni kuomba tu waendelee kutusapoti kwa sababu hakuna msanii pasipokuwa na mashabiki. Yaani msanii bila mashabiki ni hakuna superstar asiyekuwa na mashabiki jamani. Kwa hiyo tunaomba mzidi kututia nguvu kama jinsi mnavyotutia nguvu, muendelee kututia hivyo hivyo nguvu ili sisi tufike sehemu ambayo tunatarajiwa.
Cha kuambia tu wapenzi wetu watazamaji, yajayo yanafurahisha. Yajayo yanafurahisha. Kaa attention, endelea kusubiri nini ambacho tutakuletea.
Nilichokiandaa ni kama fumbo, kama series yenyewe inavyosema, kwa sababu siwezi nikatoa siri, maana imeshaitwa fumbo. Inatakiwa mkae mkao wa kula, msubirie kinachokuja ndani ya fumbo.
Kitu ambacho ninachoahidi kwa sababu Fumbo namba season 1 ndio inaishia hapa, lakini season 2 inakuja, ina matukio ya ajabu kwa sababu tumeweka ma question mark kibao mule, alama za kuuliza. Umeona bwana? Kwa hiyo tumeandaa vitu vizuri sana kuliko hata episode 1. Kwa hiyo wakae mkao wa kula, wakae tayari waone sasa Masuke lile dudu sasa ni linakuaje kule kwenye season ya pili, yani linakuaje lile dudu, au sio bwana? Jofta kaozeshwa Mwajara pale, japo kuna washikaji wengine au kina Jofta hawajafika leo kutokana na matatizo tu ya binafsi ya kifamilia, kina Kobelo hawajafika, lakini sawa, nitaliwakilisha mimi kwa sababu ndio director hiki kitu, basi nawakilishe hao. Kwa hiyo kuna watu kibao mule wameweka question mark kwenye season ya kwanza, ila season ya pili inakuja nayo ni moto, ni yani ni balaa zito. Umeona bwana. Na kingine kwa watu ambao hawajatuangalia au hawajui wakatuone wapi, basi waingie pale mdmtanzania ya utaikuta pale Fumbo imesimama pale. Umeona bwana, tufuatilie, toa makomenti pale, au sio bwana, toa vitu kibao pale. Huku sisi nyingine Mgeni wa Kijiji ndio naishia na yenyewe. Ingia pale Sabi Online TV au Bonsina Go Talent pale utaikuta Mgeni wa Kijiji. Wauni tumebonda huko, washikaji tumebonda, au sio bwana? Nyingine ya Hatia ndio inakuja ya naweza nikasema ni mdogo wangu Baisa anasimamia hiyo Hatia. Kwa hiyo pia waingie waone washikaji wanachokifanya. Kwa hiyo tusiwe, yani mimi nawaambia tu Watanzania kwamba tusapotini, kwa sababu bila nyinyi hatuwezi kuwa sisi, na bila sisi hamwezi kufurahi, hamwezi kuenjoy, hamwezi kutoa stress. Kwa hiyo mule kuna vitu kibao, kuna macomedian, kuna watu wanafanya serious. Kwa hiyo enjoy na series zetu ya.
Kiukweli msimu ujao tumewaandalia mambo mazuri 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 mno.
Yaani sasa hivi moto kama ni moto ndo umewaka.
Alafu mimi ndo dada jambazi aka Gegedu. Nilishawahi kuwa bodyguard wa Osama bin Laden. Nitakukanyaga, unauponza, nitakuminya. Kuliwa.
Kama ni kiberiti ndo tumekiwasha. Kwa hiyo mjipange wa Tanzania. Kumuona Aisha Upwiru kutoka kwenye ubondia mpaka kwenye uigizaji sio kazi ya kitoto, mnajua. Kwa hiyo hivyo yani.
Mwisho kabisa naweza nikasema kwamba namshukuru Messi kwa Mungu kumpa nguvu, kwa sababu Messi ndo anasimama kama cameraman, anasimama kama editing kwenye Fumbo. Ya, anakesha mshikaji, ana roho ya Kiswahili nini, anaishi na washikaji vizuri, respect sana kwake Messi. Wa pili ni mshukuru bro wangu Sindano, director Sindano au Adobe. Ni brother fulani ambaye kajua mdogo wake na uwezo gani, kaniweka karibu na yeye, au sio bwana, ananisupport, anitengi, ananielekeza kila sehemu, napita kila sehemu ambazo yeye anapita, ili anajua kabisa mdogo wangu mimi hata nikizeeka basi jembe langu lisimame. Kwa hiyo nalipa respect, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, Mwenyezi Mungu azidi kumpa imani, riziki, azidi kutusimamia, azidi kunisimamia mdogo wake, kwa sababu washikaji wachache sana wenye roho kama zile. Yep. Kokote ulipo brother Sindano, saluti sana yani, saluti sana bro.
Oh, of course nimeandalia vitu vingi vizuri vinavyokuja mbele yetu, na yani tunawahakikishia tutavifanya kwa juhudi, kwa bidii, na hata mkija kuona sura yangu mara ya pili, yani nyewe mtashangaa hivyo yani.
Nimpe respect Rutaman. Rutaman ni mshikaji fulani, naye ana moyo wa peke yake, kwa sababu na one time ushauri tunashauriana pamoja, hajatutenga labda kusema 1 2 3. Kwa hiyo naye Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu mwanangu, akupe moyo wa upendo, akupe moyo wa imani.
Tabani. Umenidhibiti mama lao, fundi lao. Umenidhibiti mama lao. Umenidhibiti mama lao, fundi lao. Umenidhibiti mama lao. Tambua nitabaki na wewe mama lao, fundi lao, milele yote mimi na wewe mama lao. Usinache kwenye dimbwi la zizi mama lao, fundi lao, nimenasa kwenye mtego mindezi mama lao.